Lililotolewa hapa na kwenda kuweka majeshi yangu Moa Tanga. Tapeleka boti za wendao kwa kasi na vijana watakaa kule mwanzo mwisho mpaka kieleweke. Kwa hiyo nawaambia taarifa wajue kabisa kwamba mipango yao tunaijua na sisi tunajiandaa. Nawaambia tena wajiandae, wajiandae. Atakayecheza na baharini na karafuu yetu atakamatwa. Na huko baharini ukiambiwa simama, basi simama, huna haja ya kukimbia, ili sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu vyombo tulivyo navyo ni vyombo vya kisasa. Ukitukimbia unaashiria ugomvi, na sisi hatutaki kugombana na raia wetu, wananchi wetu. Tunataka kufanya kazi zinaangalia sheria inataka nini. Kwa hiyo tuwaeleze kwamba Moa tunaidhibiti, Moa tunaidhibiti, kuhakikisha kwamba hakikatishi kitu chochote, kuhakikisha kwamba hata kama kuna karafuu kutoka Morogoro hazitokuja huku, zitaishia huko. Karafuu zikichanganyika na karafuu zingine, testi yake inapotea. Labda kuwe na ridhaa, tukipewa maelekezo tutafanyia kazi, lakini vingine vyovyote hatutoruhusu karafuu sehemu nyingine kuingia huko, ziuzwe kama spice sehemu hiyo ambazo zinapatikana. Karafuu zinauzwa wengine kama viungo, kwa hiyo wauze kama viungo, lakini tutasimamia karafuu yetu isichanganywe na karafuu nyingine yoyote na tutahakikisha karafuu yetu isitoke nje ya Zanzibar. Ndio maana tunakwenda Moa Tanga, wilaya ya Mkinga, Komodoni itakuwa huko si muda mrefu kuanzia sasa hivi. Nawakaribisha Zanzibar kwa mapana na marefu, kwa sababu eneo hili la Moa nimeanza kulisikia tangia nakabidhiwa kikosi cha KMKM na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Baadhi ya watendaji waliniambia katika Operation Karafuu, wakati tunafanya makabidhiano, kuna sehemu inaitwa Moa, huko lazima mkuu ufike, kwa sababu tunapeleka watu wetu na watu wa huko ni wakarimu sana. Kwa hiyo hongereni sana. Itifaki imezingatiwa. Ningeomba niwatambulishe watu wangu kidogo ili muweze kuwasikia.